Kuja kusema nani anaendelea kwenye awamu muhula, kwenye awamu mpya, ni yeye mwenyekiti wetu anatakiwa atuwekee chama sawa, kisimamie utaratibu. Nafahamu washauri wanaweza kuwa wengi, hakuna huyo ni mpuuzi na nini, unajua, na sasa wanasema vitu vingi vya uongo, hawa wanamgombea. Hakuna mgombea bwana, mimi nimeshawaambia kwenye hili jambo, mimi niko peke yangu. Kwanza hata watu wanaogopa kuongea na mimi, kwa ni vizuri nikalisema hivyo. Sasa nimeeleza kwa mtiririko kutoka mwaka 2015 na nimeweka maelezo mengi zaidi ya 20 nafika 30 kwamba nampenda na kumheshimu Mama Samia, lakini kwa utamaduni, desturi, kanuni na katiba za chama chetu, mama hatakiwi kuwa mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi kipindi hiki. Na msingi ni mmoja, mama amekuwa makamu wa rais, Mungu akampromote akawa rais. Tunapokwenda kwenye kubadilisha awamu, tunakwenda kusema tumewaletea hawa, tutakimbia kwa mwendokasi huu mpya, watakuja kubadilisha mambo hivi. Na ndio sababu zilizofanya Mkapa akashinda baada ya Mwinyi, ndio sababu zilizofanya Kikwete akashinda baada ya Mkapa, licha ya kwamba mwaka 2005 kuna stori yake nyingine, lakini mbele ya umma ilikuwa regime change. Ndio kilichofanya John Pombe Magufuli akashinda mwaka 2015, na wananchi walikuwa wakisema e bwana, ujamaa mzuri sana, lakini akiingia kwenye CCM atabadilika, watamshinda, kwa sababu hata umma ulikuwa unasema huyu aliyeletwa ni wa tofauti, hata ni mtu wa tofauti. Ndio mantiki, mwaka wa 10 unapofika tunaleta mtu wa tofauti, tofauti na wale waliohudumu katika miaka 10 iliyopita. Sasa wewe ujiulize, tunafanya mabadiliko ya uongozi mwaka 2020, John Pombe Magufuli anaendelea kwa sababu ni muhula wake wa pili na kwamba amefanya kazi vizuri, na mimi ndo nilitangaza fomu, nilisema mtu yoyote atakuja kuchukua fomu ni kipindi ni hiki. Akasema ataendelea na nani? Na makamu wake na waziri mkuu wake. Wamekuja mpaka 2000 na ngapi? Na 25. Nikasikia siku moja Mheshimiwa Rais ametuambia, bwana huyu ndugu Mpango ameniandikia barua anataka kujiuzuru. Mimi nikashtuka kidogo, niko Havana kule. Nikasema kwa nini rais amesema hivi? Hii story sio ya kusema hadharani. Kwa nini Mpango anataka kujiuzuru wakati muda haujafika mwisho? Hiyo sio dalili nzuri. Kwa nini anafanya hivi? Lakini sasa ikawa imeshatoka na nikatafuta baadhi ya watu kusema, jamani, hichi kitu vipi? Mbona hakijakaa vizuri? Baadaye wakamtafuta ndugu Mpango, nikamwona tena kwenye vyombo vya habari hivi, ni kama vile wanataka arekebishe kauli ile rais alisema kwamba yeye hajamwambia rais anataka kujiuzuru. Akahangaika, akahangaika, we unajua nimekuwa UN, nimekuwa tume ya mipango, nimekuwa waziri wa fedha, sasa nimekuwa makamu wenu, na tata umri umekwenda. Umri umekwenda kuliko mzee Mkuchika? Hapana. Liko jambo, siku moja na wewe utapata nafasi yako, ukiwa na confidence ya kutosha utatuambia kwa nini ulimwambia rais unataka kujiuzuru umakamu wa rais kabla ya muda. Kwangu mimi ilikuwa bendera nyekundu. Kwa nini? Kwa nini? Sikupata picha. Mtu mmoja ambaye hakusoma alama za nyakati alikuwa ndugu yangu Majaliwa, alipotangaza nakwenda tena, nakwenda Ruangwa. Mimi rohoni nikasema hivi, huyu anatakiwa ashauriwe asiende, kwa sababu ni ama rais kamwambia nenda kagombee, nitaendelea na wewe, lakini kama rais hajamwambia, huwezi kuwa waziri mkuu ukarudi bungeni afu rais asikuteue, utakuwa mkiwa, utakuwa mkiwa sana. Ndio maisha yaliyokuwa ya Lowassa mpaka 2015. Utakuwa mkiwa mno, utakuwa unakaa tu, unakaa tu, unakaa tu, umejua hata ukisema tu jamani, naomba basi kilomita 2 za barabara pale Ruangwa, wanakutazama wote hivi, anamaanisha huyu ana tuzi yake, alikaa hapa miaka yote, Miaka yote 10 amekaa huyu, amekuwa waziri mkuu, alishindwa kupeleka kilomita 2 za lami. Baadaye nilipoona tena bwana yeye, jamani mimi na siendelei tena. Ilikuwa sign pia kwa mheshimiwa rais. Mpango kasema haendelei. Sasa waziri mkuu kasema haendelei. Inawezekana kwa kuambiwa, lakini pia nature inaeleza haendelei kwa sababu gani? Amefika mwisho. Sasa kama makamu wa rais amefika mwisho, waziri mkuu amefika mwisho, kwa nini kuna exception ya rais? Kwa nini kuna exception ya rais? Kwa nini kuna exception ya rais? Hiyo exception mnaipata wapi? Kwa nini rais awe tofauti? Kwa nini? Kwa ni vizuri tukayatazama haya mambo vizuri.